Guys, nimeona videos mingi circulating, man. Arsenal fans are creating their own happiness wakiongelea Onana ati, "Oh, Onana is back to number one." Guys, Onana amekujia vitu zake na mabeste wake. Onana amekujia glove yake, Onana amekujia manguo zake, Onana amekujia mandugu zake kama kina Ugarte, kina Tyrell Malacia. Yes, he can never play. Ni watu mnasema Onana is back, back from where? Amekuja pre-season lakini amekuja kuchukua vitu zake. Onana is boarding. Onana should go to Trabzonspor and should go with immediate effect. Trabzonspor watatoa, ngoja tu Manchester waseme tu okay, juu kuna pesa nyingine tunataka. We bought him with a lot of money. 51 million, that was a lot. Tunataka waturudisha kama ni 10 ama 15. Tutachukua, we'll take it. Yes, that is what we are still waiting for. Hakuna story kile Onana is back, back from where to do what? Onana ni mkulima sahi, labda aenda cheze huko mabake manini ma huko nini huko Trabzonspor. Nisisikie tena mtu anasema ati Onana is back, back from where?
We, ni nini hiyo nasikia? Ni nini hiyo nasikia kuhusu Andre Onana? Tulisema tusiwahi muona kwa premises za Manchester United. Anarudi kufanya nini? Anataka kupea maadui furaha? Hapana. Saizi sisi tuko na Senne Lammens, the best goalkeeper saizi. Hadi amekuja na ashapewa award ya the best transfer of the season jameni. Huyo jamaa zile saves anafanya hata hawezi. Huyo apelekwe tu loan pahali kwingine. Ama Chelsea mnamtaka? Sisi hatumtaki. Sisi tuko na kipa saa hizi. Moto, Jagol hapo nyuma, hapigwi ovyo ovyo, hafungwi ovyo ovyo. Kwanza next season tunachukua clean sheet zote, Premier League, UCL, FA, Carabao. Hakuna bao itaingia hapo.
Onana, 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 ah, Onana. Yaani Onana ulipeleke mpaka namba 16. Ukanitoroka ukaniacha na shida. Nimeng'ang'ana shida zangu nimerudi namba 3. Alafu wewe pia unarudi Manchester. Ah, bla, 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 bla. Nienda wewe uende ama mimi niende. Hatuwezi kula meza moja Onana, hatuwezi, hatuwezi. Na wewe Carrick, unakubali Onana Manchester United, atakosana bwana. Tutakosana bwana Carrick. Tutakosana mbaya sana. Yaani niko Champions League. I'm in Champions League then Onana you come back. Ai. Na eti mlinunua Onana. Nunua Onana safari moja. Sisi tukiuza hatutaki mtu kurudisha. Reject. Na wewe Onana usiende hata Arsenal. Hauoni hizi timu zingine, huoni Arsenal ziko hapo. Chelsea ziko hapo haina mtu. Kama sana Manchester United, kama Manchester United. Huoni kuna mtu kuna kipa. Huoni Lammens ako hapo. Huoni Lammens ako hapo. Huoni Lammens. Lammens kwa nini Lammens ni takataka? Unaona Lammens kama si mtu. Unaona Lammens si mtu. Awache ufala bwana. Hakuna utofauti ya Madueke, Onana, na Nacho. Hata sasa hakuna utofauti, ni ujinga tu. Lakini kuna timu inahamia very soon. Kuna timu nimeona mzuri sana. Ndio wewe na Mungu. Kuna timu. Na Arsenal, bwana, na Arsenal. Na Arsenal. Onana kama ako next season kwa Arsenal. Arsenal, Arsenal, please, kanye fasi tu. Kanye fasi tu ya kukata madari. Shida.
Freed from Onana. Problem is that it's a loan. Maybe not freed from Onana. Hallelujah. Andre, please. We love you. You gotta come back.
It's gotta be AI.
You silly boy. Come back, Onana, na, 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 na. Call the police. We'll miss you, Onana, na, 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 na. Build him a statue.
Damn, Lammens. You poor lamb. I feel for you, bro. Feels like a body slammings. This guy, honestly, he had a great career at Man United. Bullet. I thought he was absolutely fantastic last season. Oh, Dammons. It's a shame. Because the big guy, Onana man, he's back. Onana, that's his name. He's probably already on the training ground. Great news, bro. The rats have gone. The plan is he's going to join up in pre-season under Michael Carrick. Welcome home, Nana. Man United, you must be over the moon. Hallelujah. I'm only joking, man. You silly boy. There's more chance Michael Carrick plays in Man United's midfield. How about Rooney? Than Onana playing instead of Lammens next season. It is nice to have Onana back, though. Even if it is for 10 minutes.
Good news to all Manchester United haters, including me. Onana is back and he has said he's going to fight for his position as the first goalkeeper.
Mungu jamani, hamuoni venye huyu kijana amejitolea? Mpatie hiyo first position kama goalkeeper. And guess what? Mkishampatia hii kikombe mnabeba. Hii kikombe Man United mnabeba. Onana, you have my full support. We fightia your first position. Just fight. I'll be there to cheer you on.
Masagara. Masagara, amka. Umesikia Onana amerudi training?
Hizo ni mambo gani? Ningejua ati hiyo ndio kitu nayo kuniuliza, ningekuroda makofi. Mambo na Onana tena ya nini? Onana anarudi tena kufanya nini hapo? Onana hata tumekubali sisi kama Manchester United tunaweza muuza mahali na tulipe. Kama hawezi tulipa fee tunataka, tunamuuza hata Aston Villa na tulipe hiyo pesa. Wakitaka hata 10 million, 20 million, tunalipa. Kuna maplayers wengine itabidi sasa tumewatoa kwa club by force na fujo. Mambo gani hiyo? Onana arudi training gani? Mnataka kutuua? Mimi nilikuwa nalala tu vizuri, unaniamsha na unaonana hapa. Unataka kuniharibia nini usingizi? Ah. Usinijaribu hata kuniamsha tena na unaona Onana mgani? Ah.
Huyu ni nani? Na anaenda wapi? Huyu anaenda wapi? Anaenda kwa concert ya Fally Ipupa? Ama nani? Awilo Longomba.
Onana, tumesikia unarudi Manchester, eh? Ndio maana una smile smile hivi, Na nimesikia wakutaki, wamesema uende Chelsea, hawakudai, wako na Lammens, eh? Utakikani? Unaona aje mambo? Utarudi ama? Ah, mimi sina ngori. Mimi narudi klabu yangu na namba nachukua ni ile yangu. Mimi hakuna cha Lammens nini? Mimi ninarudi Manchester, hakuna mtu ananipanga. Nasikia Masagara anasema ati niende Chelsea na hiyo group yake. Yeye ndiye atahama aende Arsenal. Mimi ni wa Manchester damu. Mimi ni Manchester damu na namba yangu nakujia hiyo, sijui Lammens nini. Mimi ndio kipa namba 1 na nimekujia hiyo namba yangu. Nakuja nichukue namba yangu namba 1 na mtu asinipange, huko ndio home.
Bwana, hii taarifa wanangu wa Manchester United wakiisikia, kwanza naamini watasonya sana. Andre Onana anarejea ndani ya klabu ya Manchester United. Na kwa sasa Onana mipango yake ni kujiandaa na timu pre-season chini ya Michael Carrick. Yeye bado ni mchezaji wa Manchester United. Msimu uliopita tulimtoa kwa mkopo kwenda Trabzonspor huko Uturuki. Sasa jamani, kama vile anahitaji kurejea ndani ya klabu ya Manchester United kupambana na Lammens, anataka kupata namba mbele ya Lammens. Na lipo serious, linahitaji namba. Imagine Manchester United baada ya mateso yote chini ya Onana, tukapata relief chini ya Lammens, tukapumzika. Imagine Lammens msimu wa pili huu, second part of the season tumepoteza game mbili tu chini ya Lammens, alafu leo unakuja kupokea taarifa kwamba kuna jitu kama Onana linataka kurudi kwenye timu. Hey. Kuna watu wanajua kung'ang'ania. Yaani hii ni mfano wa Luba. Ndo Onana. Ni mfano wa Luba. Sasa Onana unarudi Manchester kwa ajili ya nini? Imagine unaenda UEFA golini unaonana. Yaani unaenda kucheza na PSG golini yupo Onana. Unategemea nini? Na lenyewe linakwambia linahitaji kucheza kwenye timu, lenyewe bado ni mchezaji la Manchester United, nataka aje kupambana. Anyways, Andre Onana bado kuna mazungumzo yanaendelea. Trabzonspor bado wanamhitaji Andre Onana kwa ajili ya mkopo mwingine tena mpaka 2027. So huenda asirudi ndani ya Manchester United next season. Yaani ataweza akatrain of course pre-season, lakini tusimuone msimu ujao. Binafsi sitamani kurudi kwenye stress za Onana tena. Yaani inatosha, niliyoyaona yanatosha. Dunia imenifanya nimeona mengi sana chini ya Onana. Saizi hapana, nahitaji kupumzika. Yaani golini mimi saizi sitaki kuwaza. Lammens ameniondolea stress nyingi sana. Huyo Onana huyu, hili ni pepo hili, likae mbali na sisi. Mwakani tuna malengo mengi sana. Hebu tupishe we baba. Tuache kidogo.
No! No! What do you mean? Onana. He's coming back for pre-season. I'm already secure with Lammens. That's like me going back to my ex, even though she cheated on me with 5 man. I'm already traumatized. Don't do it.
Andre Onana is back with Manchester United. Yes, you heard me right. Michael Carrick is giving Andre Onana another chance at Manchester United because Onana will be playing with Manchester United in the pre-season. Confirmed by Fabrizio Romano today, Andre Onana returns to Manchester United and the current plan is to join pre-season under Michael Carrick.
The team that Onana was at on loan, Trabzonspor, they want to keep Andre Onana on loan. But I'm going to be honest, you just took Andre Onana on a season-long loan. Trabzonspor, why don't you just sign him? If you want to sign him on loan again, just sign him, just take him. Michael Carrick and Manchester United, look, don't ruin our days. If you want a backup goalkeeper, go for someone else. Let this be the past. We move on from Andre Onana. And talking about players coming back, it looks like Marcus Rashford could be coming back to Manchester United. Very nice news, good news, because the World Cup squad, Manchester United have announced the Manchester United players going to the World Cup squad. And when you look at the bottom right as well, you see Marcus Rashford. Marcus Rashford in the new Manchester United jersey as well. Things you love to see. And all I'm going to say is we are so back.
A few moments later.
Andre Onana to Manchester United.
Byebyo byolaba ng'omuntu afa stress n'afa n'avaawo nga yafudde naye nga tomanyi kiki kyamusse. Dodo abantu bafa njogere ki?
A few moments later.
Naye.
Make I enter your brain right now. Onana to return to Manchester United. Oh my God. This is the type of transfer news I love to see. United fans thought they finally escaped the trauma. They thought the nightmare was over. They thought they could sleep peacefully again. But no, he said, relax guys, I'm coming back for pre-season. And honestly, as a Liverpool fan, this is beautiful. This is a football heritage, yeah? Because Onana at United wasn't a goalkeeper. He was a highlight machine for the opposition. Every shot on target felt like breaking news. Every corner felt like a penalty. Every back pass felt like a horror movie. And now he's coming back under Carrick. Manchester United are not a football club anymore. No, they are Netflix comedy series. Yes. But you know what? Welcome back, Onana. We have missed you. But only because we hate United. Hey! Onana. Ha!
This is coming in from The Guardian. Onana intent on reclaiming place at Manchester United team next season. Onana wants to fight to re-establish himself as Man United's number one after his season-long loan, and he thinks he can come back and fight for his spot. Some people are saying Man United won't bring him back, they want to sell him. That's not how it works. If Onana says, I want to come back, he's got a contract, and it's not easy to remove players, as we've seen with Jadon Sancho. So United going, oh, you know, I'm seeing journalists coming out and going, rubbish, load of rubbish, Man United are going to sell him. He is under a contract. Like, you have got to take on board that if a player says, I'm not leaving, I don't want to be sold, the club just can't go, well, he is. That's not how it works. So we need to have some serious conversations with Onana, because that's in The Guardian, which means it might be coming through his agent, it might be coming through him. He might genuinely think, he might be getting Rocky Balboa vibes, you know. He might be like, rising up, back on my feet.
Watu wangu wa Manchester United, nasikia Andre Onana ati amerudi pale Carrington. Nasikia Onana amerudi pale Carrington. Ati anataka kufanya pre-season. Anataka kufanya pre-season with Manchester United. Ati anataka kufightia his place against Senne Lammens. Ati anataka kutoa Senne Lammens kwa post. Huyu jameni, arudi take pale alikuwa. Huyu akirudi kwa kikosi tunafanya maandamano. Huyu tunamfanyia maandamano huyu Onana. Na venye tulikuwa tumeanza kunona mafans wetu wa Manchester United. Alafu tusikie ati Onana ameletwa, ati anaingia Champions League kwanza. Imagine hiyo Champions League tupewe timu kama PSG, ati ni Onana ndio ako kwa goal post. Jameni. Ai. Huyu hatutaki mambo yake watu wa Manchester. Ai, please. Initials, huyu jamaa uzwe before World Cup ianze. Ni
Woza guys, eh? Nimeweza kuona Manchester United fans, eh? Wanashindwa Onana amerudi kufanya nini kwa hii timu? Onana kwa nini amerudi, eh? Na mlikuwa mmesema asiwahi kanyaga tena Old Trafford, eh? Watu wameshtuka bana, eh? Lakini niko hapa kuambia only one thing guys, eh? One thing ni kwamba Onana amerudishwa na one mission. Onana amerudishwa pale Old Trafford na one mission.
Kwenda kuuzwa Chelsea. Hakuna kazi ingine, msiogope. Hii ni mali ya Chelsea. Mtasikia tu Alonso ashachukua Onana, here we go. Onana to Chelsea, here we go. So guys, just relax. Onana amerudishwa pale na one mission, kuuzwa Chelsea. Hata hiyo mnajua. Si mnajua? Ni mbaya guys.
Andre Onana ni kama M-Kopa products because tell me, Trabzonspor wamechoka na yeye after kukuwa hapo on loan, wameamua kumrudisha Manchester United, na vile vitu inaendelea hapo haiwezi kaa because Senne Lammens ako hapo, my friend. Nimeona watu wana troll Manchester United ati Onana anaenda ku fight for his position back at Manchester United. Haiwezi kaa hapo. Onana stay at Manchester United is very minimal, very slim according to Fabrizio Romano. Very, very slim, my friend. So Trabzonspor ameamua kupea Onana another loan transfer deal ikikuja next season. So definitely hatakaa Manchester tena. So mwache kuchamba watu wa Manchester hivyo jameni, hatakaa, atarudi huko loan. Maybe wataona kama watamnunua baadaye, but so far ni loan. Onana ni loan tu ndio inaweza keep kwa club sahi. Ni loan tu, hakuna mtu anaweza mnunua. No one can buy Andre Onana bwana, kila mtu anajua. Yeah, so mwache kutroll bwana Manchester United. Hao watu tumekuwa na wao kwa opposition. Hii season imeisha, so msiguze, msiwaguze sana. Yeah, nonsense.
I heard that Andre Onana is back at Manchester United. Andre Baba, no gree, oh. No gree for anybody, oh. Yes, it is your right. It is your right to play for Manchester United. Now then sign you, right? They cannot chase you away. They cannot take you out of that club. It is your right. You have earned the right to play for Manchester United. And Carrick is a good manager. Carrick needs what did they Senne Lammens. I heard that he won the signing of the season. He needs competition. The signing of the season needs competition. Hey! Andre Baba, Andre no gree. Andre no even wait, make Trabzonspor tell us say they go. Baba just rush, carry him bag. He don't go. I heard said I even call Carrick this morning. Say, Baba, we're not going to do preseason training this morning. What's going on? Are we not going to start preseason preparation? I'm eager. I'm ready. I want to work. Onana, if see, no gree. If they come with another, say, go on loan, no gree. You hear me? You my man. I love you, man. I love you so much. But come to think of it, let come on. Jokes aside, Onana is not a bad goalkeeper, right? And it's not a bad goalkeeper to have as your number two, right? Yes. If Lammens is your number one, Onana can be your number two. Goalkeepers get injured. In case he gets injured, you need another goalkeeper to take his position. That Bayindir guy where you now get there, that guy is not better than Onana. So if Onana is your number two option, I don't think it's a bad option to have, right? And with Michael Carrick, Michael Carrick can revive him and bring him back to his full glory. So in as much as we are making jokes of it, I don't think Onana back to Manchester United is actually something that Man U fans should be too bothered about, right? Second choice, Onana is not a bad choice, sincerely.
I want you all to watch Andre Onana here and the happiness he exudes in this clip. Almost 100 over 100. Guy, look at the joy. Look at the happiness, the excitement. Oh, children. Anyways, Andre Onana, you love Trabzonspor. You are happy. The fans love you. The joy is just everywhere. Andre Onana, I beg, don't come back to stay at Manchester United because I don't trust all these Man United fans with you, with having you as their goalkeeper. I don't trust them. Even myself, I don't trust myself. So stay where you are happy. Stay where you are loved, Andre Onana. Trabzonspor loves you and you love Trabzonspor. Oh.
Carrick, I don't care what you do. I don't care what you do. Lock them doors. Lock them doors. What do you mean Onana's back at Manchester? See, even me saying that doesn't even sound right. Onana is back where?
Well, he needs to go back to wherever he came from, which is that Turkish club. Absolutely not. This is just not what we're gonna do. Onana, Onana, respectfully, please. Just, I'm stressed. I'm stressed. That's all I gotta say. I'm stressed.
Onana, what's my name? Onana. Onana is back to Manchester United and is available to continue to start preseason with us.
You dey smoke igbo. God have mercy upon us.
Ayé mi tèmi bá mi.
God have mercy upon us.
Wetin be this? Wetin be this?
Goodbye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua live zimenai.